Pacome Day, siku ambayo watu tumeona katika hamasa zake watu wamepaka brichi vitu mbalimbali kuelekea huo mchezo huo. Watu ja kuona wewe kama shetani wa Yanga ukipiga vitu fulani vya brichi, labda nywele ama ndevu.
Ya, kwa kuwa Jumamosi haijafika, nataka niwaambieni ukweli kwanza. Please Pacome zile zenyewe original. Kama una hela usiziige. Kama una hela usiziige. Wewe tafute 50 ndio ukaweke please za. Kwa kuwa inavyotakiwa kwamba picha za Mayele zenyewe original ukitaka uziweze ni sawa na mshahara wa Benchika. Hey.
Acha.
Yaani Pacome hela anazoziacha saruni. Akienda hela anazoziacha saruni ni sawa na mshahara wa Benchika, alafu na robo ya mshahara wa Chama. Sasa ukitaka umuige utafilisika milioni 20 akaenda kule.
Kwa wana Yanga waliopaka bleach wamefilisika.
Yani wewe tafute 50 nenda ukaweke picha za kawaida. Ukitaka original utaweza kwa kuwa picha za Mayele nani za Pacome zenyewe ni sawa sawa na mshahara wa Benchika, yani yule kocha wa Simba wote na wachama wote ndo kwa kweli hili lichezaji letu li Pacome linakula kuku watatu, linakimbia, lina spidi, lina nguvu.
Mshahara wote mchezaji mkubwa huyo. Hiyo mpya hiyo.
Ndio, sio ndio mimi ndio nakwambia basi.
Pia.
Pacome mmoja ni sawa na wachezaji wote wa Simba. Pacome huyu mmoja. Sasa wewe bado ndio kunaambia kuna mchezaji Simba anaweza kumfikia Pacome.
Sidhani.
Sasa kama mimi hapa niliwapiga goli 5 hawa watoto mandazi mandazi hawa. Mzunguko mimi nitawapiga kama ngapi kama sio 7.
Oh, so, kuelekea mchezo wa CR Belouizdad tutarajie kuona vitu vipya kuelekea mchezo huo.
Wanaotaka kubeti nisikizeni kwa makini. Mnaotaka kubeti kuhusu mchezo wa Simba na Yanga, nisikizeni vizuri. Yanga goli itakuwa hili. Siko umenielewa? Goli itakuwa hili. Pointi 3 nachukua. Na save tuma. Ila Simba akienda kule hasa kinaenda kusuru. Niweke hadi. Niweke hadi. Niweke hadi. Simba asiposuru kule kwa Aseki. Simba asiposuru kule kwa Aseki. Naomba shabiki wa Simba tafuta kama 100,000 shilingi 100 100, yani 100 100. Mniachamishe mdomo, muziweke mdomoni hizo hela shilingi 100 100. Nikishakufa chukua kisu kata, toa zile 100 100, afu kila mtu achukue hela zake. Simba asiposuru kule kwa Aseki.
Mbona ngumu hiyo?
Sio ngumu na uhakika kwamba Simba anasuru. Mimi hapa kwa Mkapa nafunga goli 1. Na serikali ikiona nalishwa hela isingilie.
Wala mzazi wako wala
Serikali isingilie. Simba asiposuru kule na Aseki, naomba wanilisha shilingi 100 100 zaidi ya 100,000. Na nikishaka nakaribia kufa, nishakufa, achukue kisu wakati wasitoe zile hela, kila mtu achukue hela zake. Simba kule anasuru. Yanga hapa anakuja kupiga goli 1. Yanga tunaenda kule na Ahly, tunaenda kusuru, tunaingia robo.
na pointi 9.
Yanga anaingia robo bwana. Yanga ya engineer ya JCM. Ndio maana kila siku nasema akili moja ya engineer ni sawa na akili zote za viongozi wote wa makoro.
Kwamba
Akili moja ya engineer inavyofanya kazi sio zote, ni sawa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Ni moja. Sasa wewe uchukue Mo mlinganishe sio na nani na nani, uchukue engineer mlinganishe na Mo. Engineer ni bonge, yani engineer kaletwa duniani kwa ajili ya mipira tu na Mungu.
umefika pale Jangwani wewe. Umeona nini?
Yani engineer anataka tengeneza uwanja bora duniani ambao utakuwa unaingiza watu 40,000.
Nimesikia
Huo uwanja unaambiwa utakuwa ukikaa unajihisi kama uko peponi, ukiwaza kufa utaumia. Unaambiwa huo uwanja utakuwa ni bora na kila timu itakuja kuja pale itakufa. Kwa kuwa takwimu iliyotoka duniani kwamba vivutio vya kwanza Tanzania duniani Kilimanjaro imo, sui mboga za wanyama zimo, na jezi ya Yanga imewekwa kwamba ni kivutio.
juzi kule Jenerali Msukui nimemsikia msemaji ama afisa habari wa JKT amesema kwamba uwanja wao utatumika hata AFCON ikibidi.
Huyo jamaa kaamua kuongea tu, ana uwanja gani yule JKT? Sui nani huyo ana uwanja gani?
Uwanja umechezewa ligi kuu.
Huo uwanja hamna chochote, ni mbovu tu, ni kwa ajili tu ya nani. Uwanja utaokuwa wa kwanza Tanzania ni wa Yanga Africa utaojengwa pale Jangwani, wa pili ni wa Taifa, wa tatu wa mwisho Simba hana uwanja kwanza.
Sidhani wao wana uwanja, na uwanja.
Naam. Nani? Mimi na ramani ya uwanja na malengo ya uwanja.
Simba wana uwanja, Azam kule Bunju.
Simba na uwanja gani? Simba ana kidaradara kibovu tu hapo. Ile ni daradara mbovu tu. Daradara iliyoisha. Hiyo ni uwanja. Sisi tunaenda kidogo kidogo, tunaenda kidogo kidogo. Uwanja utaojengwa pale Taifa, nani Jangwani, utakuwa ni bora kuliko uwanja wote duniani.
Acha tusubiri tuone.
Na mimi pia mtakuja kuona kama naongea uongo, mtanitafuta. Ujengo tutamaliza uwanja na kila kitu tutamaliza. Ila namwambieni Simba, fukuzeni wachezaji wote mpaka na akili yako fukuza. Teua wapya ndio utapata kikosi. Ukimngangania Chama mzee, Saido mzee, Utafungwa na mama ntilie. Mpaka sisi washabiki wa Simba tutavaa jezi tutakufunga. Simba sio timu hata kandondo kapo akikomaa mtaani wanamfunga.
Lakini shetani wanashinda.
Wanashinda gani? Ndio huyu kocha wa Simba anachojitahidi. Makipa kidogo kajitahidi kuwafundisha. Lakini makocha watatu wa Simba. Makocha watatu wa Simba ndio huu mkono mmoja wa Diarra. Huo ni mmoja. Yaani huo ni mkono mmoja wa Diarra. Diarra itafikia hatua afungwe kitambaa tukiwa tunacheza Simba na Yanga. Diarra afungwe vitambaa usoni. Alafu adake. Sasa akiwa hivi sana waonea.
Nilisikia story akisema William akisema kwamba Diarra anadaka hadi maombi.
Sio maombi. Diarra alidaka radi juzi. Alikuwa anatembea radi ikaja akadaka. Huyu Diarra ni chuma. Diarra ni ukuta. Diarra ni Yanga. Diarra ndo kila kitu. Diarra kwanza naomba afikishe miaka 300 ndo afe. Yaani akae mpaka azeeke, yaani asife kabisa. Yaani akae hapa hapa.
Tusubiri tuone.
Na kama analipwa milioni 100 ongezwa alipe trilioni 2. Dunia ila zote za dunia pewe yeye. Ananifurahisha mimi Diarra bana. Na mimi nashukuru pia.
Shukrani sana. Asante.